Wewe Tulia una mishahara mikubwa, ya kwako ni mahela, hakuna anayekukata. Unafurahia kukatwa pesa za walimu. Mnamo tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2023 katika ukumbi wa Mkapa hapa jijini Mbeya, kuna tukio ambalo lilifanyika pale, lilikuwa lina wenye tukio lile walikuwa ni Chama cha Walimu Tanzania CWT, na mgeni rasmi katika tukio lile alikuwa ni mbunge wa Mbeya mjini na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson Mwansasu. Katika hotuba yake Tulia Ackson Mwansasu akijibu risala ya CWT kuhusu makato ya ada ya uwakala kutoka kwenye mishahara ya walimu, Tulia Ackson alieleza kwamba walimu wakijiunga na chama kingine chochote nje ya CWT watakatwa mishahara yao na vyama vyote viwili. Yaani watakatwa na chama walichojiunga nacho na watakatwa na CWT. Hotuba ile ilileta taharuki kubwa sana kwa walimu nchi nzima. Walilalamika na kupiga simu nyingi sana makao makuu ya CHAKAMWATA, kwa sababu CHAKAMWATA ndio chama ambacho walimu sasa hivi wanakitegemea kwamba kinawasemea. Walilalamika wakituomba kwamba tuweze kujibu ama kutoa ufafanuzi vizuri kuhusu ile hotuba ya Mheshimiwa Tulia Ackson. Lakini kwa mazingira yale, kwa sababu CHAKAMWATA kilikuwa mahakamani na nature ya kesi ile ilikuwa inatuziba midomo tusiweze kusema, inatufunga mikono tusifanye kazi, inatufunga miguu tusitembee, hatukuweza kufanya chochote. Muda ukaenda, walimu wakalalamika mpaka wakachoka wakanyamaza. Mwaka huu 2025 kile kipande cha video cha ile hotuba ya Tulia Ackson kimeanza kusambazwa tena mitandaoni na kinaleta taharuki kwa walimu nchi nzima, kinawatia hofu kwamba wakijiunga na chama chochote cha walimu kama chama cha CHAKAMWATA watakatwa mara mbili. Sasa kwa sababu wakati ule tulishindwa kuwasemea walimu, sasa hivi tumeona tuchukue fursa hii kuweka sawa mambo ili yakae vizuri. Kwanza, Mheshimiwa Tulia Ackson akiwa ni mbunge wa Mbeya mjini na pia akiwa ni spika wa Bunge la Jamhuri, hana dhamana ya kisheria, ya kikatiba ya kufafanua sheria nje ya bunge. Yeye dhamana yake ni kututungia sheria akiwa ndani ya bunge. Akiwa nje ya bunge tuna mamlaka zingine kwa mujibu wa ibara ya 59 ibara ndogo ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatuambia anayetoa ushauri wa kisheria kwa serikali na kwa mamlaka zingine katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanasheria mkuu wa serikali. Mbali na mwanasheria mkuu wa serikali, chombo kingine chenye dhamana ya kufafanua ama kutafsiri sheria nje ya bunge ni mahakama ya Tanzania katika ngazi zake zote mbalimbali. Kwa hivyo Tulia Ackson akiwa ni mbunge hana dhamana ya kikatiba na kisheria ya kufafanua sheria nje ya bunge. Kazi yake ni kututungia ndani ya bunge. Nje ya bunge kuna vyombo vingine. Alichokisema tarehe 19 mwezi wa 12 2023 sio cha ukweli, na tuko hapa kutoa majibu hayo ili kutoa hofu kwa walimu, kuondoa sintofahamu ambayo imeendelea kuzaliana tangu wakati ule kwamba aliyosema Tulia sio ya kweli, na tutayajibu kwa maandishi ama kwa kutumia nyaraka mbalimbali. Hiyo agency fee anayozungumza Tulia haipo kisheria. Iliyopo kisheria ni mbali kabisa na aliyoizungumzia Tulia Ackson. Huko nyuma chama cha walimu kilikuwa kinaingiza walimu kwenye makato bila ridhaa yao, kwa kuwa kilikuwa peke yake. Kuanzia mwaka 2015, ni miaka 10 plus tangu chama cha CHAKAMWATA kimekwepo, hali hiyo imebadilika. Lazima walimu wajaze fomu maalum namba 15, zamani kwa inaitwa namba 16, namba 6 ya kujiunga na chama. Tarehe 24 mwezi wa 8 2017 katika halmashauri ya Iringa Manispaa, chama cha walimu kilimtaka mkurugenzi wa manispaa ya Iringa awaingize walimu 54 waliokuwa wameajiriwa kwenye makato ya chama cha walimu bila ridhaa yao kama walivyozoea kufanya siku zote. Na mkurugenzi wa Iringa Manispaa akamjibu kwa barua ya tarehe 15 mwezi wa 9 2017 akirejea maelekezo ya mwanasheria mkuu wa serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu ndio mwenye dhamana ya kuyasema hayo, kuyafafanua nje ya bunge na sio Ackson Tulia. Na katika barua hii mwanasheria mkuu wa serikali ameeleza Kwamba CHAKAMWATA na CWT ni vyama halali vimesajiliwa. Mwalimu asilazimishwe kuingizwa makato kokote asiporidhia yeye mwenyewe. Kwa hivyo mkurugenzi wa manispaa Iringa akaikatalia CWT kwa kutumia nyaraka hizi za serikali. Huu ni waraka wa mwanasheria mkuu wa serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ufafanuzi aliotoa tofauti na alichokiongea Tulia Ackson. Na mwenye dhamana ya kufanya haya mambo nje ya bunge ni mwanasheria mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini si hivyo tu, tarehe 22 mwezi Machi mwaka 2019, kabla hata ya hotuba hii ya Tulia aliyokuwa na wanadi CWT, mwanasheria mkuu wa serikali alitoa ufafanuzi kwa katibu mkuu wa ofisi ya Rais wa tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI kuhusu hiyo agency fee, utaratibu wake ukoje. Agency fee iliyotafsiriwa na mwanasheria, na ndivyo ilivyo kwenye sheria za nchi ambazo Tulia Ackson anadai kwamba lazima ziheshimiwe. Na sheria za nchi zinasema agency fee haikatwi kwenye mshahara wa mwalimu au mshahara wa mfanyakazi, inakatwa kwenye ada aliyolipia kwenye chama chake, na lazima pawe na makubaliano na vyama hivyo viwili ama vitatu kwamba mimi nitachukua agency fee kwako, lazima kuwe na makubaliano ya kimaandishi. CHAKAMWATA haina makubaliano yoyote ya jambo lolote kuhusu kitu chochote na CWT. Wanachama wa CHAKAMWATA hawatakatwa agency fee yoyote ya CWT. Agency fee ya CWT ambayo CWT wanadai, hicho chama wanachodai lazima vyote viwe kwenye mkataba wa majadiliano wa hali bora mahali pa kazi. Vyama vyote lazima viwe ndani ya mkataba ule kwenye serikali za mitaa, kwenye halmashauri husika. Halmashauri zote hapa nchini CWT wako peke yao, na wakurugenzi wakitaka kuengage CHAKAMWATA, CWT wanaleta mgomo. Kwa hivyo kwa kuwa CWT peke yao kwenye ule mkataba, kisheria hawana mamlaka kuomba agency fee mahali popote kwa chama chochote ikiwemo CHAKAMWATA. Hata kama angekuwa na haki hiyo, sheria inawaagiza wawe na akaunti tofauti ya kutunzia hizo fedha. CWT hawajawahi kuwa na akaunti hiyo ya tofauti ya kutunzia fedha za agency fee. Wamekosea sheria kwa miaka 30 na ushee ya uwepo wao. Kwa hivyo Tulia Ackson anaposema kwamba lazima sheria za nchi ziheshimiwe, sheria za nchi alizozisema kwenye kikao kile sio sheria za nchi zilizopo. Lakini si hivyo tu, tumekwenda mpaka mahakamani. Tunatoa ushauri kwa wakurugenzi wote Tanzania bara na kwa chama cha CWT chenyewe na kwa wadau wote wanaoalikwa kwenye shughuli za CWT kuwa waangalifu kufuata ama kutii maelekezo ya CWT. CWT inafahamu kabisa. Kwa mfano huu waraka wa mwanasheria aliyomwandikia katibu mkuu TAMISEMI, nakala imetolewa kwa chama cha walimu Tanzania na kwa CHAKAMWATA. Tumepewa nakala. Kwa CWT wanafahamu taratibu za agency fees zikoje na wamepewa nakala na serikali, wanajua wamekatazwa. Na kwa kuwa wamekatazwa, wanafanya lobbying, wanafanya uhadaa fulani, wanawahadaa viongozi fulani wa umma ili wapotoshe. Kumbuka kwenye Mei Mosi ya mwaka 2025 walitaka kumpotosha Mheshimiwa Rais katika jambo kama hili hili ili akiuke sheria, akiuke katiba ya nchi. Sasa yeyote anayealikwa kwenye shughuli ya CWT awe makini kujibu risala ya CWT, vinginevyo utagombana na Watanzania, utagombana na wapiga kura, utagombana na umma kwa kitu ambacho kisheria hakiko hivyo. Mwaka 2018 halmashauri ya wilaya ya Mbozi ilidiriki kufanya kile ambacho Tulia amekisema kwenye hotuba yake cha kukata mara mbili. Tulikuwa CHAKAMWATA ilikuwa na wanachama 192. Katika wanachama 192, wanachama 81 waliingiziwa makato ya double deduction. Wakakatwa CHAKAMWATA na CWT. Tukawapeleka mahakamani. Tulikuwa tunadai jumla ya shilingi milioni 171,360,000. Na kule mahakama kuu, kumbuka mahakama kazi yake sio kuhukumu tu, wakati mwingine mahakama inasuluhisha. Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mbeya iliamua kuchukua jukumu la kusuluhisha, na katika kusuluhisha kuna take and give, kuna kitu unapoteza, kuna kitu unapata. Tulikubali kuachilia deni la shilingi milioni 171,360,000, lakini halmashauri ya wilaya Mbozi ilitulipa CHAKAMWATA adhabu ya shilingi milioni 6, walitulipa kama adhabu. Na haya yako kwenye hukumu, ingieni kwenye tanzilii ya mahakama mtaiona. Ilikuwa ni shauri la namba 1 la mwaka 2018. Tulia anapokuja kuongea 2023, mahakama ya Tanzania.
Tanzania ambayo ndio yenye dhamana ya kutafsiri sheria katika nchi hii, mwanasheria mkuu wa serikali ambaye ndio mwenye dhamana ya kutoa ushauri wa kisheria katika nchi hii, walishatoa maazimio na maamuzi na maelekezo na amri mbalimbali mpaka sasa. Tulia Ackson sina imani kama hayajui haya, na kwa kuwa ni mwanasiasa na alisimama kama mwanasiasa, inawezekana alisema kama ajenda ya kisiasa, lakini bingi mbunge, kama mbunge tunategemea mbunge awe na kauli za kutetea haki na maslahi ya watu. Kwenye hotuba ile kwenye ya CWT alipunja, alikandamiza haki na maslahi ya watu, kitu ambacho hatutegemei kukipata kutoka kwa mbunge hata kidogo. Tunatoa ushauri kiongozi yote katika nchi hii akialikwa na CWT awe makini kujibu risala zao. Kama kitu ukijui sema hacha, nimekichukua, nimekipokea na kwenda kukifanyia kazi. Kwenye hotuba yake Tulia adai kwamba CWT ndio inayotetea vyama vyote vya wafanyakazi nchi vinatetea wafanyakazi kuanzia siku ya kusajiliwa. Wewe ni mtetezi tayari wa wafanyakazi, na tuna lingo ama tuna majukwaa mbalimbali tunayotumia kutetea wafanyakazi kama vyama vya wafanyakazi. Ni jaribu tu kutanabahisha kwamba CWT ilitetea wapi, katika hoja gani? Niseme chache na umma wa Tanzania unijibu, utujibu CHAKAMWATA. Kuna habari ya kikokotoo imeanza toka 2000, kabla miaka 2010, 2008 kule nyuma ilishakuwepo. Ni lini mlisikia CWT wako hadharani wanatetea walimu kuhusu kikokotoo? Hakuna popote. Kuna nyongeza ya mishahara toka ilipoongezwa 2015, 16 wakati wa utawala wa Kikwete, kwa miaka 10 imeongezwa mara mbili tu, 2022 na mwaka huu. Katika miaka mingine yote umewahi kusikia CWT wakitetea walimu kuhusu nyongeza ya mishahara, kuhusu kupandishwa vyeo? Mmewahi kusikia wapi? Lakini kuna waraka kandamizi unaokandamiza walimu wanaojiendeleza kimasomo, wanarudishwa nyuma. Ni CHAKAMWATA pekee kimetetea, ukandamizaji umepungua, lakini kupunguzwa kule kumebakia vile, kwa sababu CWT wana baraka na ukandamizaji ule. Ni lini mlisikia CWT wako hadharani wanatetea walimu kuhusu waraka kandamizi ambao ndio matokeo yake leo kuna chama cha walimu kinaitwa CHAKAMWATA? Ni lini mlisikia? Kulikuwa na uhakiki wa madeni ya walimu kipindi cha mwaka 2010 mpaka 2014. Kulikuwa na timu ya watu watano watano kila halmashauri, na mjumbe mmoja wapo kwenye timu ile alikuwa ni kutoka CWT. Walifieka madeni halali ya walimu mbalimbali nchi hii. Lini ulisikia CWT wanatetea katika hilo? Wameshiriki wao kufieka madai halali ya walimu kwenye malimbikizo ya madeni yao. Kulikuwa na jukumu la uhakiki wa vyeti feki kipindi cha awamu ya 5. Inawezekana kuna watu walisoma form 4 kwa vyeti, walichukua vyeti watu wengine, lakini ualimu wake, udaktari wake, unesi wake alikwenda kusomea chuoni. Lile zoezi alikuwa na haki. Yule mtu angeweza kunyimwa haki ya cheti cha form 4 akapewa haki ya professional. Huwezi kumdunga mtu sindano kama ukiingia darasani kusoma namna kudunga watu sindano. Mlisikia wapi CWT wakitetea uhalali wa lile zoezi? Watu wamepoteza asilimia zao 100 za haki zao. Mlisikia wapi CWT wakitetea? Lakini kuna bodi ya kitaaluma ya walimu ndani ya miaka 6 ambayo CHAKAMWATA akikwepo tayari imeshaanza kudigiri ya kiwango gani. Hautahesabiwa kama mwalimu mpaka ujisajili kwenye hiyo bodi na unalipia mshahara. Huo mshahara ni kidogo, umeongezewa kodi nyingine kupitia bodi ya kitaaluma ya walimu. Na ukikutwa unafundisha bila kurenew leseni yako unafungwa jela miaka 3 na faini milioni 5. Walimu mnalijua hilo katika nchi hii. Ni lini mlisikia CWT wanatetea? Yako mambo mengi ambayo CWT hawajawahi kutetea, hawatetei. Leo watu kama Tulia Ackson wanasema wanatetea, walitetea wapi? Walimu hawajui kile walichotetewa na CWT. Wewe unakijua umekitoa wapi? Kwamba wanatetea, unanufaika, utakatwa. Wewe Tulia una mishahara mikubwa, ya kwako ni mahela, hakuna anayekukata. Unafurahia kukatwa pesa za walimu hizo kiduchu kwamba utakatwa, sheria iko hivyo. Walimu katika Tanzania, ninaomba hiyo video inayotembezwa mitandaoni ipuuzeni, na hayo maneno ya Tulia Ackson yapuuzeni, sio ya kweli. Aliongea katika mazingira ya kisiasa, anajua alichokuwa anakilenga. Tunazo nyaraka za mahakama na za mwanasheria wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hazielezi hivyo. Jiungeni na CHAKAMWATA kwa amani. Atakaye thubutu kukata kuwili wakati makato ya CHAKAMWATA 100% na CWT, mkono wa sheria utaambatana naye. Ushahidi wakaulize mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi, alipigwa faini milioni 6 na akasamehewa mamilioni mengi tu sana. Na tulitangaza huko nyuma kwamba tuko kwenye kesi ya kushtaki CWT na halmashauri kadhaa inakuja. Tunazo precedents za kisheria za kimamlaka halali za nchi hii. Kwa hiyo niombe walimu, jiungeni na CHAKAMWATA kwa amani, acheni kuzingatia hiyo clip ya video inayosambazwa na watu wa CWT kuhusu hiyo hotuba ya Tulia Ackson.
Lakini mbali na hivyo, hicho alichokisema Tulia Ackson amekisema mwaka 2023, nyuma mwaka mmoja 2022, hawa CWT wamepigwa marufuku kukusanya agency fee. Sio CWT pekee yao, hapa kuna barua au waraka wa kamishna kiuka sheria zake daima kuanzia moja mpaka mwisho wamezikiuka hizo sheria. Zipo katika ruling ya Mahakama Kuu kati ya CHAKAMWATA na wilaya ya Mbozi. Taratibu za kisheria za kuzingatia kwenye agency fee ziko huku. Tutamsikiliza Tulia ama tusikilize mahakama Tanzania? Tutaisikiliza mahakama ya Tanzania, ndio yenye dhamana ya kutafsiri sheria katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutamsikiliza mwanasheria mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio mwenye dhamana ya kutoa ushauri wa kisheria katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwaombe, niwasihi walimu wote, jiungeni. Uhuru uliopiganiwa na waasisi wa nchi mwaka 61 unaendelea na una package nyingi. Package mojawapo ni freedom of association, uhuru wa kujiunga na chama cha wafanyakazi unachokitaka bila mtu kukuingilia, bila mtu kubagaza haki zako. Tutazisimamia vizuri. Ninaomba muwe na amani katika hilo. Lakini pia kwa kumalizia niwaambie CWT wanafanya vitu vingi. Hapa walimislead Tulia na akajaa kichwa kichwa. Sio Tulia Ackson peke yake. Sasa hivi CWT wanakwenda mpaka kwenye Chama cha Mapinduzi, kwenye uongozi wa Chama cha Mapinduzi, wakitaka kuvinasibisha vyama vile vya wafanyakazi na vyama vingine vya kisiasa. Tunawashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi wenye weledi, wanawakatalia, wanawaambia leteni research, mmeleta maneno, leteni ushahidi. Hawana ushahidi, hawapeleki. CWT wanakwenda kwenye ofisi za TAKUKURU kwenda kushtakia TAKUKURU. TAKUKURU kwenda kuchunguza, wewe mtu afisa utumishi, mbona umeingiza hao walimu, umewatoa CWT umepeleka CHAKAMWATA? Wanaambiwa ni haki imezingatiwa, wanagonga mwamba. CWT wanakwenda kwenye ofisi za usalama wa taifa, kwenye ofisi za MDSO na MRSO, wakwenda kushtakia, wanatapatapa kweli kweli, ili kutumia vyombo vyote hivyo tu ili kuendelea kupora haki za walimu. Anayedai kutetea haki zako wakati haki nyingine changa iliyoko mikononi mwako anaipunja, hata hiyo kubwa hawezi kuitetea. Walimu, ondoeni hofu, jiungeni na CHAKAMWATA kwa amani kabisa kabisa. Viongozi mbali mbali na Mheshimiwa Tulia Ackson ambao wamewahi kupotoshwa na wanapotoshwa bado na CWT, kuna wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya, hata baadhi ya mawaziri wanapotoshwa na Chama cha Walimu Tanzania CWT. Nimetoa mfano kwamba alishawahi kupotoshwa Mheshimiwa Rais, alichomekewa kwenye Mei Mosi 2025 kule Singida. Asingekuwa na weledi, angekuwa amepotea, amepotoka, angefanya maamuzi ambayo yangeleta taharuki kubwa sana katika jamii ya wafanyakazi, specifically kwa sisi walimu, kwa sababu katika utumishi wa umma sisi ni wengi zaidi. Ni wengi wamepotoshwa. Kuna wakurugenzi wengi wamepotoshwa na CWT. Vitendo vya CWT kwa miaka 30 vimekiuka sheria sana. Na kwa sababu walikuwa peke yao, watu wakachukulia kama zoea kwamba vile wanavyofanya CWT ndivyo sheria inavyotaka. Sheria haitaki vile. Na ninaomba wakurugenzi waache kutumia president ama kutumia mifano ya CWT kupeleka kwenye vyama vingine. Ni vizuri wakitumia mifano ya vyama vingine vya walimu kama CHAKAMWATA kuipeleka CWT. Kwa sababu CWT wazingatii sheria, CHAKAMWATA tunazingatia sheria. Kwa mfano, makatibu wa vyama vya wafanyakazi sio lazima waajiriwe na vyama vya wafanyakazi. Kuna uhiari huo, na vyama vimeruhusiwa kutengeneza katiba zake vyenyewe. Sasa unakuta mahali pengine wakurugenzi wanasumbua makatibu wa vyama vingine kwamba lazima wawe kama wale wa CWT. Hakuna ulazima huo, na sheria za nchi ziko clear, zinasema mtumishi wa umma akiteuliwa kushika nafasi ya uongozi kwenye chama cha wafanyakazi atafanya majukumu yake yote mawili na atakuwa anamjulisha mwajiri anapokuwa anafanya majukumu ya chama. Na sisi CHAKAMWATA tunawaambia anzeni kwa mwajiri kwanza. Mkimaliza majukumu ya mwajiri, yale masaa machache yaliyobakia ndio mwende kufanya kazi za chama. Kwa hiyo tuko vizuri, tunazingatia sheria. Tunaomba sana viongozi wote wa ngazi zote, wanasiasa na wasiokuwa na siasa, mnapoalikwa na CWT ama kutembelea ofisini kwenu kitu chochote cha CWT, jiridhisheni kwanza kwenye sheria. Huko kwenye halmashauri kuna wanasheria wa serikali wanaitwa solicitors, wanalipwa mshahara wa walipa kodi. Walipa kodi miongoni mwao ni sisi walimu. Kazi yao ni hiyo, kutoa ushauri wa kisheria. Mkurugenzi usiende mbele kutoa maamuzi, nafanya hivi nafanya vile, bila kukonsulti mamlaka za kisheria ambazo serikali ya Jamhuri ya Muungano imekuwekea hapo ili zikusaidie kutoa maamuzi sahihi ya kisheria.
Sasa labda mkuu umeligusia kidogo, mpaka sasa hivi ni asilimia ngapi ambazo yani mko kuhusiana na ile kesi ya kuwashtaki wale wakurugenzi Tanzania nzima?
Katika kesi ya kuwashitaki CWT na halmashauri za wilaya nchi nzima au wakurugenzi nchi nzima, tuko hatua za mwisho, tunakamilisha hatua ya 100% sasa.
Na makaratasi mtayaona hapo ni mengi kabisa. Tumeanza na wilaya, tumeanza na nusu yake angalau, kwa sababu ni kesi kubwa sana. Mawakili wetu wako bize kwa huu ni wiki ya 4 sasa, na mwezi huu, wiki hii tutaanza kufaili mahakamani kwa njia ya mtandao. Baada hapo tutaanza kudispute zile hard copies kwenda kwenye mamlaka husika. Kwa hivyo kesi yetu imekamilika tu, tulikuwa tuzungumze longolongo, tulikuwa tunazungumza kitu ambacho tuna uwezo wa kukifanya. Kwa maandalizi ya kesi dhidi ya CWT kuhusu wanachama ambao walikuwa wanaondolewa kwa nguvu kipindi cha miaka 6 wakati CHAKAMWATA kiko mahakamani imeisha kamilika tayari. Tunaanza sasa kuifaili mahakamani na muda wote wategemee lolote litatokea sasa. Na nafikiri kwa sababu waandishi wa habari mpo, mtakuwa mnaripotia walimu wajue kesi yao inakwenda kwa hatua gani. Na tunakwenda mahakamani kifua mbele, tuna mtaji wa nyaraka nyingi kutoka kwenye mamlaka halisi. Tuna precedence kutoka kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania, lakini tuna miongozo ya serikali na mamlaka mbalimbali za serikali kuhusu jambo hilo. Kwa hiyo tunakwenda tukiwa na mtaji wa kutosha kabisa, tuna mahali pa kuanzia pazuri kabisa. Kwa hiyo walimu wategemee matokeo mema, wale wote waliohamishwa kwa nguvu kwenda CWT na zile halmashauri zinahusika. Sasa inakuwa pia wakurugenzi, naomba wawe makini, hatupendi kwa tunajua ni watumishi wa umma, lakini wajiandae. Mtumishi wa umma kama mkurugenzi ni msomi, mteule wa Mheshimiwa Rais, lakini leo unaisababishia halmashauri yako madeni ya mabilioni na mamilioni, mamia mamilioni, alafu baadaye unakuja kufanyiwa maazimio na kikao cha baraza la madiwani. Nakumbuka kwenye siasa sifa yao ni kwamba ajue tu kusoma na kuandika. Sababu madiwani wengine wana degree, wengine diploma, wengine certificate, wengine darasa la 7, wengine darasa la 2, wanakuazimia mkurugenzi msomi mteule wa Mheshimiwa Rais. Hebu jipime sana. Unapoza na kitu kinaitwa CWT, unakwenda kuchafua CV yako kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu tu ya ushabiki wako kwa CWT. Naomba na nishauri wakurugenzi, zingatieni sana sheria ili msiingize hasara kwenye halmashauri zenu, afu madiwani wa darasa la pili na la saba wakafanyia maazimio wenyewe wasomi wakubwa kabisa.
La mwisho zaidi, labda baada ya kupeleka zile notes za mahakamani lakini na kuwapelekea halmashauri tofauti tofauti, kuna baadhi hata halmashauri ambazo zimerespond kwenu vizuri?
Zipo baadhi ya halmashauri ambazo zimerespondi vizuri kwetu na zimetaka mediation na tumefanya vikao, tumezungumza, lakini zipo zingine baada ya kuzungumza bado zimeshindwa kutekeleza kwa sababu mbalimbali. Wamekuja juzi hapo ofisini kwamba hata tukiwapeleka mahakamani, kwa sababu kule mahakamani bado ipo nafasi ya kupatana, watakwenda wakiri makosa huko mahakamani ili adhabu mbalimbali siweze kuendelea. Kwa zipo halmashauri ambazo zimerespondi, lakini zipo halmashauri ambazo hazijarespondi kabisa, na wako wakurugenzi ambao wanaonekana ni inferior kwa maafisa utumishi wao. Yaani mkurugenzi anamtii afisa utumishi baada ya afisa utumishi kumtii mkurugenzi. Kwa hiyo wakurugenzi kama wale ambao wana udhaifu huo hawajarespondi, na wengine wamekaa kimya tu negligently, kwa uzembe fulani, kwa kuzembea fulani, kwa kutokujali. Lakini kama walifikiri tunatania, basi wajue kwamba kuanzia wiki hii sasa kesi zinaanza kufailiwa mahakamani.
Ndio wito wako kwa walimu kuhusiana na kukiamini chama hiki cha CHAKAMWATA?
Walimu wahenga walisema chema cha jiuza kibaya cha jitembeza. Hatuhitaji kuwa na press nyingi kama hizi. Walimu wenyewe wanazipima kazi za CHAKAMWATA kwa vitendo. Sasa hivi CHAKAMWATA ni chama pekee katika nchi cha wafanyakazi ambacho kinawasiliana na wanachama wake kwa kupitia simu zao za mikononi. Kwa pakiwa na ujumbe wote ule tunawasiliana nao kwa kupitia simu za mikononi. Kwa mfano wiki hii sasa ni wiki la 8/8/2025, tunategemea kuwa wish 88 njema. Kumbuka nchini wafanyakazi na wakulima tangu zamani kwamba inajengwa na wakulima na wafanyakazi. Hapa katikati pameibuka kundi lingine linaitwa wajasiriamali, lakini ni wafanyabiashara kwa ujumla wake. Sasa 88 nakuja, CHAKAMWATA itazungumza na wanachama wake kupitia simu za mikononi. Kwa hivyo sisi tuko karibu sana wanachama wetu kwa kila kitu na kwa kila jambo. Wakipata kesi mahakamani tuko pamoja nao na tunafanikiwa kushinda. Wakipata kesi TSC kule tuko pamoja nao na tunafanikiwa kushinda. Kwa hiyo watatupima kwa matunda yetu. Hata maandiko matakatifu yanasema mtawapima kwa matunda yao. Kwa matunda yetu na matendo yetu, walimu wanajua ni chama gani kinafaa kwa sasa na chama gani kinawasemea. Na ndio maana kinapigwa vita sana. Wakuta mpaka viongozi kama wakubwa wanakuja hivyo ni kupiga vita CHAKAMWATA kwa sababu kuna kazi imesimama inajitetea.